Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Angomwile Gideon Mwangosi. Ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe kilichopo Morogoro. Hakika niko mbele yako hapa ni kukuelekeza ama kukupa ushuhuda wa mambo makuu ambayo Bwana amenitendea katika maisha yangu. Haikuwa rahisi wala haikuwa nyepesi mpaka kufika wakati huu, kama isingalikuwa mkono wa Bwana ulionitendea matendo makuu zaidi maishani. Ninakumbuka stori yangu inaanza nikiwa shule ya msingi. Ni sehemu ambayo nilikuwa nimekata tamaa kabisa ya maisha. Nilikuwa nategemea labda kuja kuwa mtu tu wa mtaani, labda kuuza vitu vidogo vidogo kama karanga, biskuti. Kiufupi nilikuwa nimekata tamaa kabisa. Haijalishi nilikuwa na umri mdogo, lakini bado nilikuwa ni mtu mwenye kukata tamaa kabisa. Kwa maana nilikuwa niko mbali hata kabisa na ule uangalizi wa zaidi na zaidi. Lakini ndipo ambapo nilikuja kukutana na mtumishi wa Bwana, Pastor Richard Iyanga, mwalimu wangu mpendwa kabisa. Kwa kweli ilikuwa ni mwanzo wa safari yangu na mwanzo wa maisha mapya kabisa mpaka kufikia wakati huu. Ni mambo makuu sana ambayo Bwana alinitendea kupitia mtumishi huyu wa Bwana. Kwa maana nilikuwa ni mtu ambaye sawasawa na kusema nipo kizani kabisa. Lakini kwa matendo ya Bwana yaliyokuwa dhidi ya mtumishi huyu Pastor Richard Iyanga yalikuwa ni makuu sana. Alikuwa akinitamkia sana. Nilikuwa nikiona kama vile ni ndoto anaponiambia utafaulu, anaponiambia utaacha kuvaa miwani, anaponiambia maisha yako yatakuwa ni yamenyooka kabisa, anaponiambia utafika chuo kikuu, akinitamkia matamko mbalimbali, nilikuwa naona kama vile ni ndoto. Lakini safari yangu ilianza rasmi baada ya kufaulu mtihani wa darasa la 7. Pale ndipo ambapo nyota iliangaza. Pale ndipo ambapo nikaanza kuona Bwana akitenda matendo makuu ambayo sikudhani kabisa. Yani sikudhani kabisa. Sikudhani. Kwa kweli nilikuwa nafikiria labda naweza nikaishia tu kuwa mtu tu wa ovyo, labda kuwa mtu tu wa mtaani, kuwa mtu yule aliyokata tamaa. Lakini nilifaulu mtihani. Na hata ndugu zangu walipokuwa wakiangalia matokeo, yani hawakuamini. Wakajua tu kabisa kwamba huyu bwana amefeli. Nilitaja mara mbili mbili namba zangu nakumbuka. Yani ilikuwa ni hawakuamini kabisa. Hawakuamini. Hata walimu hawakuamini. Kwa yule mtu ambaye alikuwa anaonekana kuwa ni dhaifu, yule aliyekuwa anapata sifuri kabisa na amekuja kufaulu namna hii. Si hivyo tu, nikaenda mpaka kidato cha 4. Nikamaliza mtihani, nikafaulu nako, nikapata division 2. Ilikuwa sio rahisi kwa mtu aliyekata tamaa mpaka kufikia hapo. Sio hivyo tu, baada ya pale nilimuomba Mungu nikazidi kupanda mbegu zaidi na zaidi kupitia huduma Mbeya. Nikazidi kupanda mbegu zaidi na zaidi, na hata nilipofika kidato cha 6 nilikemea kabisa kupata division 2 wala kupata division 3 wala kupata division 4 au 0. Namshukuru Mungu kwa kweli aliyetenda matendo makuu, niliondoka na division 1. Ile ambayo nilimuomba Mungu. Mimi sikumuomba Mungu yani kwamba labda nipate niwe Tanzania 1 wala mimi niliomba division 1 of point 8, division 1 ya point 8. Ndicho kitu nilichokiomba na ndicho Mungu alichonipa. Nikamuomba Mungu pia kupitia huduma hii, huku nikizidi kupanda mbegu zaidi na zaidi. Nikamuomba sana Mungu nikifuatilia huduma ya baba yetu wa kiroho anavyotutamkia mwaka wa Jubilee, mwaka wa mahuru, anapotutamkia kuvuka, anapotutamkia kuendelea mbele zaidi. Nilizidi kumuomba Mungu aweze kunipeleka chuo kikuu cha Mzumbe, Morogoro, ambayo watu wengi sana walidiliki kusema kwamba mimi sitoweza kuvuka. Walidiliki kusema kwamba mimi sitoweza kufika. Cha ajabu wengine ni watu wangu wa jirani sana. Walidiliki kusema kwamba wewe bwana, kufika Mzumbe hautoweza, kwa sababu Mzumbe kwanza ni chuo chenye hadhi ya namna yake, ni chuo kikubwa, huwezi kufika mahali pale. Nilikaa siku ile kupitia matamko nikajiambatanisha nayo na mbegu kabisa kabisa kwamba mimi nitavuka na nitaenda kusoma Mzumbe. Namshukuru Mungu, kozi niliyoomba ya Public Administration in Local Government Management ndiyo niliyoweza kuipata. Lakini hivyo hivyo sio kwamba tu nilipofika Mzumbe ilikuwa ni rahisi, hapana. Haikuwa rahisi. Nilipofika Mzumbe mambo yalikuwa mapya, mambo yalikuwa ni mageni. Kuna wakati mwingine nikawa nakata tamaa, nikazidi kuomba Mungu na kuzidi kabisa kabisa kumpigia Pastor Richard, namuelekeza, ananitamkia. Yaani nilikuwa naona kama ni ndoto, lakini semester 1 nikavuka, Mungu akanisaidia. Si hivyo tu, semester 2 nayo nikavuka, ambayo nimepata kufaulu napo kwa ufaulu mzuri kabisa. Nimepata GPA ya 3. Kitu ambacho kilikuwa ni kigumu, kwa maana GPA yangu ya kwanza ilikuwa ni ya 2.6, ambayo yani nikawa nimekata tamaa kabisa kwamba nitawezaje kuvuka. Lakini namshukuru Mungu akaniwezesha. Na cha ajabu zaidi ambacho unaweza ukashangaa, nilimuomba Mungu nikimaliza nisivuke 3. Nikipata zangu 4, 3 mwisho. Na Mungu amenipa GPA ya 3.1. Nazidi kumshukuru sana, nazidi sana kushukuru Mungu anayetenda matendo makuu zaidi na zaidi. Nazidi sana kumshukuru huyu Mungu aliyenifikisha hapa. Mimi niliyokuwa naitwa yani nilikuwa naitwa, Waswahili wanasema zeze, yani wewe hauna chochote. Hauna chochote. Lakini nimeweza kufika mahali hapa. Si hivyo tu, Mungu ameweza kunitendea matendo makuu sana. Mungu ameweza kunipa kibali sana hata katika swala zima la uimbaji, nikiwa kama ninaimba nyimbo za praise and worship. Mungu amenipa kibali zaidi na zaidi. Nilikuwa sijui kabisa kwanza hata kama naweza nikafanya praise and worship. Nilikuwa sijui kabisa hata kama ninaweza nikaimba. Lakini kupitia huduma hii Mungu amezidi kunitumia na nimetembea makanisa mengi sana nikifanya huduma. Nimefanya huduma makanisa mengi sana. Nimetembea sana na kila nilipokuwa nikifika Mungu alikuwa anafanya miujiza ya namna yake. Kwa hiyo si kwamba Mungu tu alinitoa kiroho tu, hata kimwili, kiakili nilikuwa niko vizuri sana. Hata hivi sasa ninaendelea vizuri, familia yangu inaendelea vizuri. Hata yale matarajio yaliyokuwa yamerudishwa nyuma kabisa. Nakumbuka sana Yesu Kristo alipokuwa amekaa na wanafunzi wake, aliwaambia jiwe lililokataliwa na waashi sasa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Huwa natumia sana huo mfano kwamba kuna stage ambayo ukifika unaweza ukawa ni mtu ambaye ulikuwa umekataliwa kabisa, lakini Mungu anakuvusha. Anakuvusheje? Huwa natumia mfano mkubwa sana pia kwa Nabii Musa. Anakuvusha. Pale wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu, kaanza kumpigia kelele Musa, anamwambia Bwana we Musa, si afadhali sisi ungetuacha tu, yani ungetuacha tu Bwana, tungekaa kule. Kule tulikuwa tunakula vizuri. Afadhali tungezikwa kule, afadhali tungekufa kule. Lakini Bwana aliposimama na wana wa Israeli, aliposimama na Musa, tazama bahari ya Shamu iligawanyika mara mbili. Haikuwa kitu cha chepesi sana. Si hivyo tu, huwa natumia mfano wa Elisha. Mimi napenda sana Elisha, napenda sana mfano wake katika Biblia. Elisha kama asingalipata baraka kutoka kwa Eliya, isingalikuwa kitu. Alipofika ile siku ambayo sasa Eliya anataka kuondoka, basi akaambiwa zaidi ya mara 10 kwamba Bwana, wewe unafahamu kwamba mtumishi wako kuwa atachukuliwa muda si mrefu. Na cha ajabu walikuwa wanamwambia walikuwa ni watumishi wa Bwana, manabii wa Bwana. Walikuwa wakimwambia Elisha, lakini Elisha aling'ang'ania zile baraka. Nami nilijifunza sana kung'ang'ania baraka. Namshukuru sana Mungu aliyefanya matendo makuu sana katika maisha yangu. Nakumbuka nilipokuwa nikivaa miwani, nilikuwa ni mtu ambaye yani siwezi kuona kitu in HD tunasema, yani hata mita 1 mbele yangu ilikuwa ni mbali sana. Lakini baada ya matamko yaliyojawa utukufu zaidi na zaidi kupitia kinywa cha mtumishi wake Pastor Richard Yanga, hakika ilikuwa. Nilikuwa ni mtu wa kukata tamaa sana. Lakini nilijifunza kitu kimoja.